Wa mada, karibuni sana wilaya ya Meru na mjisikie mko nyumbani. Lakini kongamano hili lina maudhui yake na nisingependa sana kuyazungumza kwa sababu watoa mada wapo watadadafua na kuingia kiundani zaidi. Mimi hapa naomba tu nitoe salamu za rambirambi za Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Arusha. Kwa kweli tunaomba tupeleke salamu zetu za rambirambi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa kwa msiba mkubwa mzito uliotokea juzi kwa wenzetu kuzama na kivuko cha MV Nyerere. Ni msiba ambao umetugusa sote, umetufedhehesha, tumewakosa Watanzania wenzetu. Ni msiba wa kitaifa, haipaswi kubeza haswa haswa katika kipindi hiki kizito ambacho tuko katika majonzi ndani ya taifa letu la Tanzania. Lakini vile vile nimpongeze na kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa uzalendo na utu wake kwa jana kututangazia Watanzania wote kwamba tutakuwa na siku 4 za mapumziko, lakini bendera yetu ya taifa itapeperuka nusu mlingoti. Ni heshima ya pekee, ni uzalendo alioonyesha Mheshimiwa Rais. Basi na sisi kama Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Arusha tunaungana na Mheshimiwa Rais kuomboleza haya yote yaliyowakuta wenzetu, lakini vile vile tutoe pole kwa ndugu, jamaa na marafiki waliokutwa na msiba huo. CCM oye! Tanzania nzima, wilaya zote 168 tulipewa utaratibu wa kuanzisha na kufanya haya makongamano kila wilaya. Baraza Kuu la Wazazi Taifa linaendelea kwa wakati huu, na nimepokea salamu kutoka kwa katibu mkuu wa Jumuiya ya Wazazi ndugu yetu kijana mwenzetu Erasto Sima, lakini na mwenyekiti wa mkoa Jumuiya ya Wazazi, lakini na mwenyekiti wetu wa taifa Jumuiya ya Wazazi, akitupongeza na akitubariki kongamano hili akisema tunawatakia kongamano mema wana jumuiya ya wilaya ya Meru. CCM oye! Kwa hiyo basi mengi yatazungumzwa na watu wa mada, lakini kikubwa ni namna ya kuimarisha uzalendo, ni namna ya uwajibikaji katika jamii, ni namna ya kujikinga na athari za madawa ya kulevya, na haswa kwenye wilaya yetu tunasadikika sisi ni wakulima wazuri wa zao la bangi maeneo ya Kisimiri. Sasa tunataka tukemee na tuangalie namna gani tunaweza kutokomeza zao hilo katika eneo letu. Lakini sio hivyo tu, uzalendo wetu ndio utaifa wetu. Rushwa, kama tujuavyo, tunasema rushwa ni adui wa haki, na leo tuko na viongozi wa TAKUKURU watatuendea kiundani, watuambie. Lakini na sisi sasa tunayapokea yote leo kutokana na mada zilizoko, ni vizuri tukasikiliza, tukachukua notes yale tunaenda tukaenda kuyafanyia kazi. Lakini kikubwa sasa tunaenda kuwa msaada, sio ndani ya chama tu, ndani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kwenda kuyasimamia na kuhakikisha kwamba haya yote tunayapokea hapa basi tunaenda kuyafanyia kazi. Sisi ni wawakilishi wa wale ambao tumewaacha kwenye kata zetu, si ndio? Tuna imani kwamba tunayapokea leo hapa tunayapeleka kwenye kata, Na tunaenda kuyafanyia kazi kama viongozi wa kata. CCM oye! CCM oye! Awali ya yote basi, 2015 kwenye uchaguzi mkuu, jumuiya ya vijana ilikengeuka na tuliona hilo wakiongozwa na mwenyekiti wao kwamba walikuwa wanamuunga Edward Lowassa mkono, lakini jumuiya ya UWT nayo vile vile ilikengeuka. Mlimuona Mama Sofia Simba mpaka akatoka kwenye vikao baada ya jina la Lowassa kukatwa, si ndio? Lakini jumuiya ya wazazi, Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa ambaye ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alisifu na akasema ndio jumuiya iliyompa ushirikiano kwa 100% ikiongozwa na aliyekuwa mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi kipindi hiyo Alhaji Bulembo. CCM oye! Na alizunguka na Bulembo nchi nzima kutafuta kura za CCM. Sasa alichokifanya Bulembo na jumuiya ya wazazi, basi naomba mpokee salamu hizo za mwenyekiti wa CCM Taifa Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli. CCM oye!
Ubadhirifu wa mali ya umma ni athari ya mmomonyoko wa maadili. Wazazi mpo? Kutokulipa kodi kwa serikali ni athari ya mmomonyoko wa maadili. Sasa ukitazama haya mambo yote niliyoyataja, kimsingi hapo katikati unamuona mzazi aliyeshindwa kutimiza wajibu wake.
Moto hauzimi. Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv kwa ofa rafiki kabisa ya shilingi 79,000 tu. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
Kwa elimu bora ya mtoto wako, karibu Waja Schools Geita. Oh yeah! Waja Spring Primary School kwa msingi mzuri wa mtoto wako, naye atafundishwa na walimu waliobobea kwa kutumia nyenzo imara kwa nadharia na vitendo. Kwa sekondari sasa, Waja Boys Secondary School na Waja Girls Secondary School ni shule pekee kwa kanda ya Ziwa zinazofanya vizuri hata kwenye mitihani ya taifa. Wanafundisha michepuo yote ya sayansi, biashara na masomo ya art, yani PCB, PCM, CBG, EGM, HGE, HGK, HKL. Shule hizi ni za bweni na wanafundishwa kwenye maadili ya dini. Wapigie sasa kwa nambari 0755666677 au 0756141522 au wasiliana nao kwa barua pepe chacha@wajageneral.com au jacqueline@wajageneral.com. Karibu Waja Schools kwa elimu bora ya mtoto wako.